Mange Kimambi aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha Zamaradi pamoja na mume wake, akawa ameziunganisha zote pamoja, akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, wala ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuona kabisa. Alisema Zamaradi na mume wake wamechafua hali ya hewa. Alianzia hapo. Baada ya kusema kwamba Zamaradi na mume wake wamechafua hali ya hewa, baadaye akasema hivi, Zama hukujipanga na hii issue ya TV. Ilibidi afanye kama Diamond Platnumz, alihitaji kuwa na mtu mwenye pesa ndefu nyuma yake, la sivyo ndo aibu kama hizi ambazo zinajitokeza. Akawa ameanza kuzungumza kama hivyo. Sasa baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti ujumbe huu na kusema kwamba Zamaradi alikuwa hajajipanga kwenye kile ambacho alikuwa amekizungumza, alisema hivi: haya jamani, habari kamili na maushahidi wa voice notes pamoja na chats utakuwa kwenye Mange app pale nitakapoamka tu. Sasa Mange baada ya kuamka akawa ameweka ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: wasomaji wa Mange app wameniomba hii ni posti hapa Instagram kwa sababu wanasema huu sio umbea bali ni uonevu mkubwa. Na mimi ambacho nimeamua kufanya, nimeenda nikakopi na nikaja kupesti kile ambacho nilikuwa nikiandika kwenye application. Sasa iko hivi, huyu jamaa anaitwa Megi, profession yake ni director. Megi alianza kufanya kazi kwa Zamaradi mnamo mwaka 2020, lakini kwa mwaka mmoja aliofanya kazi alikuwa anafanya kazi kwa mkataba na alilipwa. After one year Zama hakurenew mkataba wake, ila wakakubaliana aendelee na kazi na ataendelea kumlipa, lakini ndo kama hivi sasa for 2 years Zama hajamlipa hata sumni director wake. Akawa ameandika hivyo Mange Kimambi kwa kudai ya kwamba Zamaradi hajamlipa hata sumni director wake huyo. Baadaye Mange Kimambi aliendelea kwa kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: huyu kijana ndio director wa vipindi vikubwa vya Zamaradi. Huyu ndo director wa kipindi cha Single Mamas na kile kipindi cha Paula pamoja na Kajala ambacho tunakifahamu, yani Behind the Gram. Imagine director ambaye ndo anamfanyia kazi kubwa hivyo Zama hamlipi hata sumni. Akawa anaendelea kuandika hivyo na kuendelea kuzungumza pia Mange Kimambi. Aliendelea kusema hivi: sasa huyu kijana last week baada ya majukumu kumbana sana, akaona aweke bondi laptop ya ofisi ili apate hela za kujikimu. We, ndo imekuwa balaa. Zama na mumewe wakaingilia kati, wanamdai laptop yao. Imagine mtu anawadai over 20M, ila Zama na mume wake ndo wanajiona kama wao ndo wamekosewa. Zama akamblock kijana everywhere baada ya kuona kijana anadai sana pesa zake, yaani utapeli. Huyu kijana leo kafanya interview na sisi, akimaanisha kwamba amefanya interview na Mange App. Na wafanyakazi wangu wananiambia kuwa mwishoni mwa interview kijana akapigiwa simu na mkuu wa kituo cha polisi Kawe, kaambiwa karipoti siku ya kesho. Mange Kimambi anaendelea kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: itakuwa ni baada ya mimi kuweka ile post Instagram, then Zama akakimbilia polisi. Imagine kijana wa watu mshahara hajalipwa kwa miaka miwili, anafanya kazi bure na ana direct vipindi popular, ila hata senti moja Zama hampi, halafu yeye ndo atakaye tiwa ndani. Hapo ndo ujue kuna mambo mengine huenda labda yanaendelea. Akawa amezungumza hivyo, of course anazungumza mambo mengi sana, lakini pia akaendelea kusema hivi: na huyu sio mfanyakazi wa kwanza wa Zamaradi aliyeleta malalamiko ya kufanya kazi miezi mingi na halipwi kitu chochote. Zama hukujipanga ati o na hii TV. Ana ma big ideas ila hana pesa nyuma ya kupush those ideas, na matokeo yake kwa mjibu wa kile ambacho anakiandika hapa Mange Kimambi, anasema ni kuwafanya watu wajikute wanafanya kazi bure, lakini yeye huku ndoto zikiwa zinaendelea. Wakimlalamikia kama hivi, Anahonga, anasema anadai ya kwamba eti anahonga polisi pesa, hapo vijana wanatiwa ndani, kwa mjibu wa kile ambacho anakizungumza kwa upande wake. Na mimi of course unajua nakusomea kile ambacho amekizungumza. So ninakuwa naendelea kukuletea story kwa mfumo huo kama huo. Lakini pia kuishia hapo, Mange Kimambi aliweza kuendelea pia kutoa ujumbe mwingine ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Hebu msikilizeni huyo mume wa Zama, hiyo slide ya mwisho, hataki hata kusikia ishu ya kijana kudai pesa na anamtishia tu maisha. Mange Kimambi anadai kwa kusema kwamba huu ni uonevu uliopitiliza, na voice note za mume wa Zama, I mean voice note ya mume wa Zama ni ya dakika 6. Ingia kwenye app kuweza kuisikiliza yote. So akawa amezungumza hivyo na akawa anaendelea pia kuweka mambo mengine. Sasa hapa kuna comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Kuna comment kama 1889. Hizi ni baadhi ya zile ambazo nimeziona hapa. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Kiba ambaye alikuja akasema Mungu atamlipa na siku zote Mungu hapendi dhuluma, malipo ni hapa hapa duniani, hata aende polisi, ila haki ya mtu haipotei. Zaidi na zaidi huwaga tu inacheleweshwa, baadaye inapatikana kama kawaida. Huu ni ujumbe wa moja kati ya watu ambao amejitokeza na kuweza pia kuachia maoni kupitia akaunti hii ya Mange Kimambi. Sasa mimi naomba nikupeleke kwenye kile ambacho kimeendelea baada ya Mange Kimambi kuweza kuzungumza hivi, kwa sababu pia Zamaradi alikuja naye pia akaweka posti. Sasa kabla sijaenda kuweza kusoma kile ambacho Zamaradi alikuwa amekiweka kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram, naomba nikusomee hiki ambacho Mange Kimambi amekiposti kwa mara ya mwisho baada ya kuweza kuweka hii posti ya kwanza ambayo anadai ya kwamba imeleta tafran mpaka wakawa wameenda kituo cha polisi. Nikusomee. Ameandika, Zamaradi, ungekuwa hujamdhulumu kijana pesa yake, la kwanza kabisa angefanya ni ungeposti malipo yake yote uliyomlipa kwa kudirect vipindi ambavyo ndio bora kabisa kwenye TV nzima. Ungeposti miamala uliyompa kwa kila kazi na kila episode aliyofanya. Director yeye pia angeonesha miamala. Yaani mtu anakutumia message za kusema kuwa anakudai milioni 19 za miaka miwili, then kama hakudai why usimjibu umwambie kuwa amechanganyikiwa kudai na hakudai? Kwenye voice note niliyoposti kwenye app, mmeo mwenyewe hakanushi kudaiwa milioni 19. Ngoja nikwambie kitu Zama. Hii ishu ya kuwafanyisha wafanyakazi kazi bure ungenyamaza, maana utadhalilika zaidi. Huyu sio mfanyakazi wa kwanza aliyekuja kulalamika. Nimeruka na kesi ya huyu sababu huyu kaja mpaka na voice note za mmeo, la sivyo naye ningempotezea. Je, huyu JR Graphics aliondoka vipi? Alikuwa anakudai kiasi gani? Zama, hii wiki mpaka umekosa new episodes za kurusha kwenye vipindi vya Behind the Glam na Single Mama sababu ya uzito wa huyu director kwenye hivyo vipindi, halafu unamuita Deiwaka. Deiwaka anaweza kufanya kipindi kisiruke. Unaacha kumlipa mtu mpaka unaona unaingia kwenye hali ya kukosa episode mpya za kurusha. So akawa amezungumza hivyo Mange Kimambi. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea behind, lakini kwa sababu pia Zamaradi Mketema naye pia amekuja na jumbe kadhaa, naomba pia nikupeleke kwenye vile ambavyo Zamaradi alikuwa amevizungumza, and unfortunately vyote tayari Zamaradi Mketema amevifuta.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,